Nashukuru kwa hii nafasi.
Mr. Speaker,
Nashukuru kwa hii nafasi. Leo nitasema jina yangu, naitwa Protas Ogutu.
tuma salamu.
Okay. Mwanzo kabisa kama mwanadamu yeyote yule lazima tuzungumzie yale mabaya yakifanyika na yale mazuri yakifanyika.
Anasoma gazeti.
Hakuna mtu ambaye anaweza simama na aseme abduction ni nzuri. Ukweli ni kwamba abduction ni kitu mbaya, lakini mwanzo tunafaa tuelewe, je, hizi kelele kwamba abduction ni mbaya tunazipiga kwa sababu inatosha ama tunazipiga tu juu tunafaa tuzipige? Number one, tunafaa tuelewe kwamba wakati tunasimama tunasema abduction ni mbaya, sisi wote tunakubaliana na hiyo kwamba ni mbaya, lakini ni wakati pia tujue hii kilichofanyika ni abduction ama ni arrest. Mwanzo kabisa ujiulize chenye kimefanyika kwa huyu jamaa ni abduction ama ni arrest? Ni vipi hii kitu inakuja inaitwa abduction ama ni vipi inakuwa arrest? Wewe kama umechora president, umemweka kwa glass, amekufa, alafu mwisho umechukuliwa,
Makna binadamu
unataka bado tukuhurumie kwamba umefanyiwa abduction?
Mr. Speaker, swali. Swali. Makna.
Kuna point, yes.
Please. The law, the law, the law, the law. I'm here for the law. I'm here for the law.
Ndio nini?
Sheria.
Oh.
Public officers.
Orengo.
Watu wowote wenye wanachukua ushuru wako kama mshahara, you have the right to criticize them. Hizo caricatures za kuchora watu, hata Kibaki alichorwa, Uhuru, huyu Simon Makonde alichorwa. But what we are trying to tell you is this.
Okay,
An abduction is when you arrest a person without a warrant for a non-cognizable offense. For a non-cognizable offense, unamshika bila warrant na umproduce kotini. That one is an abduction. Police are an agency of law and order. Kiganjo na Embakasi wanafunzwa law and order, not lawlessness and disorder. Thank you very much.
Spika, swali ya pili.
Swali, Mr. Speaker.
Tulia, tulia tu.
Okay.
Kuna ya huyu wa pili, wewe utakuwa sasa.
Asante sana Mr. Speaker.
Na pia mimi nijibu na Kizungu, right?
Swali yangu ni je, Ruto amejuaje huyo ni yeye?
Okay.
Sawa, ndio hilo swali. Achilia hapo.
Ukweli si ukweli?
Sawa, keep kuja kuja ulize swali.
Spika, hii mambo ya abduction ni mambo mbaya sana tukizungumza kwa utani. Na mimi swali yangu ilikuwa kwa speaker, kwa msemaji mwenye yuko katikati ya floor.
Bora time yangu isipite.
Sisi kama bunge la mwananchi, nchi zima iko na spirit ya constitution ya Kenya. Mimi naomba kama huyu msemaji mwenye yuko kwa floor atuwekee tu ni chapter gani yenye iko kwa constitution yenye ina support abduction.
Okay.
Ai, yenye ina support ukichora rais amekufa unawekwa ndani.
Now I am answering. Okay.
Unawekwa ndani.
Anza na yangu.
I am competent enough. I am competent enough to answer all the questions in an authentic way that you may want. Okay, this is the point.
Kiswahili?
Your question was, Kiswahili ama Kizungu?
Alijuaje?
How do you know?
This was the question. This was his question. Now I am answering his question. I am answering his question. He asked this way: how did they know that the person being drawn in that box was Ruto?
Yes, simple and clear. Mathematics.
Now the answer comes. How did you know that now
His father.
Ah ah, ngoja.
I am answering.
Mwesh, tulia bwana.
How did you know that the person you are claiming to be abducted was abducted on the account you are raising here? How did you know?
Wewe ulijuaje kwamba okay, nakueleza.
But my friend, wewe ndio umekuja na hiyo story.
I am answering.
Order, order.
Nimekuja na hiyo story.
Order, order, order.
Okay, what I'm answering question.
Order, order, order.
Hiyo ya umekuja na question.
Mosi Jakababa 1 hour.
Omosh, tulia.
Tulia.
Swali yangu
Yes, endelea.
I'm answering the question.
continue.
I started by saying that the people who are these people, some of these people were arrested. Put it to account that the person that drew this guy and put in a casket, this person was arrested.
True. Bado sio hiyo yangu hiyo.
Ule mwenye Omosh anafikiria ako abducted, unless Omosh atuunganishe na zile account.
Wewe ni Masai.
Order, order. Malizia, order, order. Order, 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 order. Order, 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 order.
Okay. Ni mimi naendelea.
Order.
Tulia.
Bwana wewe, order.
Ruto alijuaje ni yeye?
Acha kulia. Wewe umelia hapa siku zote, acha kulia.
Mama Ruto nimekuja kwa madam sana mtoto wangu na
Tuko na time ya kusikiza. Wewe ukilia utakuja hapo ulia, acha kuingilia.
Bwana, order mtukufu bwana.
Okay.
Bwana.
Ni mimi naendelea.
Bwana, order member. Order, order. Bwana, msicheze na feelings zenu. Mtu atajibu swali vile unataka.
sawa.
Atoke nini?
Mtu atajibu swali vile unataka.
Asante.
Vile wewe unaitaka. Bwana.
So
We, hiyo
Sihitaji mtu kuni.
umekubali tuambiwe uongo.
swali, order, order. Order. Hiyo swali enda kwa swali ya huyu na
Swali la pili, hilo nishajibu.
Spika, umekubali tuambiwe uongo.
Hiyo nishajibu, uongo wewe utathibitisha.
Huyo hakuwa na swali.
Swala la Kimus. Nikiona swali lako ni la kuleta tu kelele ili kule time yangu, nafikiria nitaiavoid.
Huyo ni Mkamba, ongea.
Utakuja ujibu venye unataka. Sasa mimi nitaeleza maoni yangu. Wewe swali lako utakuja uweke maoni yako. Mimi nitaeleza maoni yangu. Hizi kelele zenye ziko hapa kwa serikali ya Ruto, nasimama kinagaubaga na kusema hizi ni kelele tu za ukabila na hazina msingi wowote. Nataka ieleweke hivi. Nataka ieleweke hivi.
wewe umekuwa hapa. Wewe no.
Nyamaza, usikuje fanye chenye unataka. Ni mimi naendelea, hakuna kitu unaweza nifanya bwana. Unafikiria kuna mtu hapa. Wacha niendelee.
Bwana, we tulia. We, tena amekuwa hapa kwa floor. Na ameongea point yake. Hakuna mtu mwenye ameweka lie.
Yes.
Na akaenda akakaa chini. Sasa hizi wewe anaongea unaanza kumweka. Sababu anaongea kitu yenye ufurahi. Hata kubali hiyo ujinga hapa.
Ni mimi naongea na hakuna kitu.
Bwana ongea bwana.
Okay, naendelea. Hizi ni kelele tu za ukabila. Inafaa ieleweke kwamba Raila alifanya handshake na Ruto.
Inaingilianaje?
Sisi tulisikia we bwana, nyamaza Omosh.
Bwana, wewe jaribu kuongea ili umalize.
Raila alifanya handshake na bwana, anakula time yangu bwana.
Wewe ongea.
Raila alifanya handshake na Ruto. Tuliona mitandao imejaa matusi kwa Raila. Tuliona kelele mingi imejaa kwa mitandao kwa matusi na Raila. Tuliona baadaye the same thing Ruto akifanya handshake na Uhuru, the same way venye Raila alifanya handshake na Ruto. Mbona mitandao haijajaa matusi hivyo? Tuliona Raila alipopata nafasi ya kurecruit wale wenye wanamwamini, tumemwona akienda Western, akienda Coast, akienda Nyanza. Mitandao mulijaza mkituambia venye wanafanya recycling. Mumetusi hiyo initiative kabisa. Muda mfupi baadaye tumeona Uhuru akipewa hiyo nafasi, akaenda akarecruit watu kwa hiyo kiwango, hiyo design, na akaweka wote wa mlima. Mbona hamjazi hizo kelele? So point ni kuwa wewe kama unataka kupigana na serikali alafu ushikwe, usije hapa kutudanganyishia unaabductiwa. Tutataka kujua ni kuabductiwa ama kuarestiwa. Na ni hivyo.